Kwa akili yangu huwezi kunikuta nimekaa eti mtu anaanza kusikia nimeachwa sitaki tena maswali. Ehe, naenda bichi kula upepo wa bahari. Sasa unabaki unajiuliza sehemu moja. Sasa naimba sijui unanipenda ati unaniita eti nitongoze. Sasa unajiuliza sasa kama umeachwa unataka utongoze wa nini? Ah, umeachwa unataka, umesema umeachwa utaki nini? Maswali. Sasa unauliza nini eti tukutongoze wa nini? Kuna utaka ni ujinga, ni ujinga, ni ujinga, ni ujinga mtupu. Hakuna lolote. Kama umeachwa usitulie. Kwani mpaka ututangazie? Sasa na kama hutaki maswali unatuuliza wa nini? Tunakupenda, tunakutaka, tumekwambia. Tukutongoze inatuhusu nini? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani kuna vitu vingine ndugu zangu, ila leo ndo utakutana ndo miziki pendwa. Hata budada buko hapa kanisani, lakini kwenye simu zao tukikagua hapa sasa hivi hiyo miziki hatuikosi. Kama naumwagilia mo basi yani kadaki naumwagilia mo unanitaka eti unani basi nitongoze. Sasa wewe uzinzi mtaukwepa lini? Wewe uzinzi mtaukwepa lini? Utaukwepaje? Utaukwepaje? Kama leo kada basi unanitaka basi nitongoze basi. Kwa hiyo sasa kila mkaka akikaita, halo mama, basi nitongoze. Wasikasalimie njiani, basi nitongoze. Basi Bwana asifiwe, basi nitongoze. Kwa kila kitu, kila kitu. Kila kitu. Ndio maana leo usishangae ukamsimamisha mdada, dada habari nzuri, chukua namba. Kwa hiyo sasa hiyo kanini ni hajui kama anaweza kusimamishwa akaulizwa nimepotea njia, ila ndio kila mtu anemsimamisha anamtaka. Wewe koma, sio? Amen.
Wengine tunakuulizia njia tu, tunahitaji, tunaenda mahali fulani, tunahitaji kujua, sio tunakutaka.
Amen.
Sio tunakutaka.
Siku moja wakati nimeenda Moshi nikakosea njia, nikapaki gari. Palikuwa na wadada watatu pembeni. Nikafungua kioo nikapiga bibi. Nikamwambia samahani wewe dada njoo. Sasa unikome. Nikamwambia jamani. Kwani wewe kuna mtu amekwambia anakutaka?
Nataka niulizie njia ya kwenda Machame, sikutaki.
Unaelewa?
Bwana asifiwe sana. Lakini kwa nini kizazi kimeharibiwa na watu kuto kusimama kwenye nafasi zao?